Sasa ndugu zangu na dada kutoka pande ya Mai, nimekuja hapa nimeandamana na viongozi wengi sana wa chama chetu cha Jubilee wakiongozwa na Secretary General wetu Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, ndio pale nyuma. Tuko pia na viongozi wengi wa chama cha Jubilee, ndugu yangu Charles ako hapa, ndugu yangu Joseph Mbatia, ndugu yangu dada yangu Salome Gikonyo ndio huyu hapa, Anthony Rebo Ngure, wakili Wairegi Kiarie na wengine wengi. Sasa mimi niko na pointi mbili tu ya kuambia. Sisi tumeungana kama viongozi wa kitaifa katika upinzani kwa sababu tunataka kubadilisha serikali tuliyo nayo Kenya hii saa hii, kwa sababu mambo ya kuongoza nchi yetu imewashinda. Jana na juzi nyinyi mumeona ile aibu tunaona sisi kama wananchi wa Kenya kwamba sura yetu kama nchi na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wauni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea. Mnakubali maneno kama haya? Tunataka kuunda serikali ambayo itahifadhi sifa ya taifa letu, serikali ambayo itatetea sura nzuri na uhusiano wetu na wengine katika eneo hili la Afrika Mashariki na duniani kote. Yale mambo ambayo tumeambiwa na yale mambo ambayo tumekuja kujua ya kitambulisho ya vyeti vya usafiri kwa watu ambao wako na historia ya ukora na uhuni inaharibu jina letu na inaharibu sifa yetu kama nchi ya Kenya. Wananchi, mnakubaliana na sisi? Hiyo ndiyo namna tunataka kuhakikisha kwamba tumebadilisha serikali. La pili, nyinyi wengi hapa mnajua mimi nilikuwa katika sekta ya elimu. Tulikuwa tumepanga elimu vizuri, tulikuwa tunanyorosha elimu vizuri. Saa hii watoto wetu wengine katika grade 10 bado hawajaenda shule. Naomba huo ni ukweli nasema ama ni uongo? Kule shuleni vitabu havijafika kwa watoto wetu. Mambo ya uzembe na mambo ya kucheza na kazi na kucheza na wananchi namna hii ndio sisi hatutaki. Tunataka kuungana sisi wote pamoja, tukomboe nchi yetu, tubadilishe uongozi wa nchi yetu. Tunataka uongozi kwa sababu tunataka kurudisha free primary education, free day secondary education, kwa sababu tunataka kurudisha Linda Mama, na kwa sababu sisi tunataka. Wangapi mnasema turudishe Linda Mama? Ile mradi ambayo ulifanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais na Mama Margaret Kenyatta. Hii mambo ingine imeletwa hapa hivi karibuni, SHA na mambo kama hayo, haifanyi kazi. Inafanya kazi? Hapana. Wao wanasema ni fitina tuleta. Nyinyi ndio wananchi ambao mnapata huduma na hiyo huduma haipatikani. Tunawaomba tafadhali wananchi, wakati huu sisi wote tuungane pamoja. Vijana, chukueni kadi ya kupiga kura, tulinde kura zetu, tuhakikishe kwamba huyu muungwana tumewachana na yeye hapa ikifika mwaka wa 2027. Mnakubaliana? Mnakubaliana? Mwambie bye bye. Nione wale wanamwambia Mheshimiwa Rais bye bye. Bye bye. Bye bye, asante. Na tunamwambia kwa upolepole na kwa heshima, sisi tunataka kuendelea mbele. La mwisho, Mheshimiwa Rais amesema jana eti hakuna wajinga Kenya. Ni kweli hakuna wajinga. Kuna wajinga Kenya? Hakuna wajinga. Sisi ni werevu, tunajua kazi imewashinda, tunaona kazi imewashinda. Ni kweli hakuna wajinga. Kama anaheshimu hayo mambo ambayo alisema kwamba hakuna wajinga, basi akubaliana na sisi kwamba sisi zote ni werevu na tumeona kazi imewashinda na tunataka kuambia bye bye. Sawa sawa? Harambee! Harambee! Mungu na awabariki.
Asante. Pia tuko na kiongozi wetu hapa, Stephen Kalonzo Musyoka. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Ay, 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 ay. Mai Mahiu hoye! Nakuru hoye! Naivasha hoye! Harambee! Yaani nyinyi ni one term. Tunaweza kuona kusema kweli vile mmerauka mapema. Mai Mahiu ni mahali pa ajabu. Mliitwa maji Mai Mahiu hapa, ukitaka kutengeneza mayai unaweza kutumia Mai Mahiu, si namna hiyo? Hapa ukienda juu Kijabe, mahali mamissionari walikuja kwa wingi, kanisa la AIC.